Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu mwenyezi wa zamani zote. Ninakutukuza Jehova ambaye uliyeziumba mbingu na nchi, ukamuumba mwanadamu kwa mfano wako. Na kutukuza maana wewe ni Mungu mtakatifu, Mungu wa kusifiwa na kuabudiwa. Asante kwa wema na fadhili zako. Asante kwa nguvu zako Jehova. Asante kwa mamlaka yako ulionayo. Asante Bwana kwa uumbaji wako ambao ulituumba sisi wanadamu kwa mfano wako, kwa sura yako. Tunakushukuru kwa kazi ambayo umetutendea. Tunakushukuru kwa kutupenda, umetupenda mwisho wa upendo. Tunakushukuru kwa sababu ulituumba wanadamu, ukatuweka kwenye sura yako, ukatutofautisha na wanyama, ukatutofautisha na vinginevyo vyovyote vile. Upewe sifa na heshima, ushukuriwe na utukuke milele. Jina lako liabudiwe. Tunakuja mbele zako Jehova. Oh, tunaomba Bwana utuongoze katika kuyatamka maneno yako, ili kwamba sisi tusionekane, bali wewe ndiwe uonekane Mesia. Sisi Bwana tushuke chini, wewe uinuke. Uzungumuze pamoja na watakatifu, uzungumuze pamoja na watu uliowaumba mwenyewe. Ewe Yesu, naomba unipe kibali mbele zako, unipe kibali mbele za hawa naoongea nao. E Bwana, ukatujalie sote kuteka uzima wako. Kwa yeyote atakayelisikia neno hili, kwa yeyote anayelisikia neno lako mahali popote linapohubiriwa, na kulifanyia kazi na kujiandaa na kujitayarisha, Yesu kamubariki mtu huyu. Yesu kamjalie mwisho mzuri, ukamwandalie mema katika siku za maisha yake, ukamjalie mwisho mwema, ukatujalie sote mwisho mwema kuliko mwanzo. Maana neno lako linasema ni heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Utujalie mwisho mwema. Zungumza na watu wako, zungumza na fikra za watu wako ambao wanaosikia neno lako. Wasinione mimi, lakini wakuone wewe mtakatifu unayenena ndani ya wana wako. Mimi ni kipaza sauti chako tu, lakini neno ni lako Bwana. Wewe ndiwe mwenye mamlaka ya kuwateka Bwana na kuwaleta waliopotea dhambini na kuwaleta zizini mwako. Bwana, nakusihi na kukuomba, tazame huyu ambaye anayesikia sauti yako. Yesu ameshindwa namna ya kukata kamba, ameshindwa namna ya kuweza kuchukua uamuzi wa kukufuata kwa ajili ya mambo ya mwili, kwa ajili ya misongo ya dunia hii. Namuombea Bwana, ukampatie nguvu ya kuamua vizuri, ukampatie nguvu za kukata hizo kamba za giza, ukampatie nguvu za kukufuata. Asante Mwokozi, maana wokovu na wewe. Tunatamani kuona ukiokoa watu wako ambao wamekwenda kutekwa nyara na kamba za giza, waliofungwa kwa dhambi za uzinzi, waliofungwa akili zao kwa dhambi za uvutaji wa bangi na sigara, waliofungwa kwa dhambi za uongo, waliofungwa kwa dhambi ya usharati na uzinzi, waliofungwa kwa dhambi za unafiki. Maana neno lako linasema wanafiki wote sehemu yao ni katika lile ziwa la moto. Yesu, okoa wanafiki, okoa waongo. Angalia Bwana, kuna wale ambao wamefungwa na dhambi za kuaminia akili zao na fahamu za dunia hii, waokoe Mungu. Kuna wale ambao wamefungwa kwa dhambi ya kila namna, dhambi ya usharati, dhambi za uongo, dhambi za unafiki, dhambi za kushuhudia jirani yake uongo, dhambi za kutamani tamani, dhambi za kushindana. Yesu tusaidie, saidia watu wako Baba, saidia watu wako Bwana wangu, ili tuweze kushinda mambo ya mwili. Maana mambo ya mwili Bwana ni ya kutupeleka tu kuangamia, lakini Bwana mambo ya rohoni ni ya kututakia tu tuingie kwenye uzima. Kila wakati roho anapigana na mwili, Mara mwili anajikuta amemshinda roho, lakini tusaidie tushinde mwili huu wa dhambi ambao hautarizi katika uzima wako. Bwana, tusaidie tuweze kupambana hivi vita vya usiku na mchana ambavyo roho na mwili wanapigana kila itwayo leo. Tupatie Bwana roho wako ashinde ndani yetu, maana roho ndiyo itakayorithi, lakini mwili hautauingia katika uzima wako wa milele. Ndio maana tunakuomba utupe nguvu ya kushinda tamaa za mwili, utupe nguvu ya kushinda hali ya mwili, maana hali ya mwili tu ni ya kubisha, hali ya mwili tu ni ya kutenda maovu, ni kutaka tu ufurahishe. Lakini ni huu mwili ndio wa kwanza, unapoumwa una hofu zaidi. Bwana, tusaidie kujiandaa pangali muda. Ushukuriwe maana utazungumza na mioyo ya watakatifu wako. Ushukuriwe maana utakwenda kuwaokoa waliotekwa mateka na shetani. Watangazie huru waliotekwa kwa kamba za ibilisi, wafungue wawe huru. Damu yako Yesu watakase. Macho yako yanayoona mbali na karibu iwatazame na kuwahurumia waliotekwa nyara na giza, waliofungwa katika vifungo vya mwovu ibilisi. Macho yako yawaone, macho yako Baba yawatembelee, mkono wako wafungue minyororo ya shetani iliyowafunga, giza lililowainamia. O Bwana, ukaliondoe maishani mwao, wajisikie huru, maana umetuambia kwa neno lako kwamba mwana kituweka huru, nasi tutakuwa huru kweli kweli. Mweke huyu mpendwa kuwa huru kupitia neno lako, awe huru kama ndege bustanini. Kwa jina la Yesu naomba nikishukuru, naamini uko pamoja nasi hata mwisho wa dahari. Kwa jina la Yesu naomba na kushukuru hivyo, amen. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe sana. Tunawasalimu tena katika jina la Yesu Kristo, na tutakwenda kusoma neno kidogo ambalo litatuingiza katika hali ya kusimulia pamoja na wanaotusikia. Bwana atusaidie sana. Tutasoma neno ambalo linapatikana katika kitabu cha Yeremia sura 4 mstari wake wa 22. Bwana tusaidie sana. Tunakwenda kusoma mara moja. Yeremia sura 4 mstari wake wa 22 inasema hivi: kwa maana watu wangu ni wapumbavu, hawajui, ni watoto waliopungukiwa na akili, wala hawana ufahamu, ni wenye akili katika kutenda mabaya, bali katika kutenda mema hawana maarifa. Bwana sifiwe sana, na Bwana tusaidie sana. Tunasoma tukiongeza tena hili neno ambalo linapatikana katika Luka Mtakatifu sura 19 mstari wake wa 44. Neno la Mungu linasema likituambia, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Bwana tusaidie sana. Amina, amina. Ndipo hili neno limekuja likisema kwa ajili ya kutokuelewa majira ya kujiliwa kwa wana wa Mungu. Bwana ameniambia nizungumze na wewe unayenisikia ya kwamba tunaona maandalizi haya ya hawa wandugu wa Ulaya ambao wenye Ulaya wao. Eti je, tunaona namna wamefanya maandalizi kwa miaka mingi sana. Mwana wa Mungu, usiseme kwamba ni maendeleo. Ndiyo, kwa macho ya mwili yanaonekana ni maendeleo, lakini ninakuja kukuambia hivi, maendeleo tunayaona, maendeleo tunayasikia na kuyaona Ulaya na nafasi mbalimbali.
Nakuja kuzungumza na wewe mwana wa Mungu kwa ajili ya haya maendeleo ambayo tunayoyaona, na huku Biblia inatuambia ya kwamba muonapo maendeleo, jua ya kwamba uharibifu uko nyuma ya maendeleo. Nakuja kuongea na wewe mwana wa Mungu. Hii sauti unapoisikia, jiangalie na ujichunguza na ukamate uamuzi wa kumfuata Kristo na kutaka kuwa rafiki wa Yesu na mwana wa Yesu. Ndipo neno hili liliponijia likaniambia kwa ajili ya wana wa Mungu kutokujitambua. Eti wana wa Mungu wamezidiwa na wana wa giza. Eti wana wa Mungu katika kutenda mema wanaonekana kuwa wapumbavu, lakini wanapoingia katika hali ya kutenda mabaya wanakuwa werevu sana, wanaonekana wenye akili sana. Ndipo neno likaniambia ya kwamba tunaona haya maendeleo ya hizi nchi za maendeleo, ndiyo, lakini eti tuwe tunakaa tunafikiria sana tena sana, maana wana wa giza huwa hawafanyi kitu kwa kukurupuka. Hapana, hapana kabisa. Wanaweza kutenga muda mrefu wakijifunza namna ya kuwateka Wakristo, namna ya kuwateka wana wa Mungu, na huwa wanafaulu. Lakini sasa sisi wana wa Mungu huwa mambo haya yanatushinda kukaa na kufikiria muda mrefu ili tujiwekee kulotire au tujiwekee upango ambao hata wajumbe wa giza wangelikuja wasiweze kuutoboa. Bwana Yesu atusaidie sana. Wana wa giza wanajiandaa kwa mambo yao. Kwa kuyafanya mambo yao huwa wanajiandaa. Na mfano ambao nimepewa, Bwana kanipatia huu mfano ambao uko hai. Akaniambia, unaona hizi nchi za wandugu zetu wazungu, unaona namna zinafanya. Sio kwamba walikurupuka, hapana. Haya ni maandalizi waliandaa kwa miaka mingi sana, mkiwemo na ujanja wa giza. Angalia walio katika nchi za nje ya Afrika, watakuwa katika hatari kubwa sana. Watakosa, kuna wakati watakosa mahali pa kupita. Watatamani warudi kwao, lakini watakosa mahali pa kupita. Bwana kaniambia, angalia hawa wenzetu wamekamata kila nyumba, kila mtu anayeishi kwa nchi hizi za maendeleo, wamemshika, wakamnasa, wakamuweka kwenye kompyuta, kwenye vyombo vyao. Hakuna mtu ambaye anaishi kwa hizi nchi zao ambaye idadi yake hawaijui kwenye vyombo vyao ambavyo ni makompyuta au hivi vingine vyombo vya maendeleo. Angalia, hawakukurupuka tu wakafanya hivyo. Walikamata muda mrefu wakajifunza kwa ajili ya hayo, wakajiandaa vizuri. Ndiyo maana na wewe mwana wa Mungu, fikiria mbele ya kufanya jambo, fikiria na ujiandae. Usiwe na kurupuka kurupuka tu, hapana. Usiwe wa kushikiwa shikiwa tu kushingo ghafla ghafla, hapana. Eti kwa sababu mtu akiambiwa kwamba hapo ambapo unaelekea unaenda pako shimo, utaenda kwa makini, utaenda kwa ujanja ujanja. Ni tofauti na huyu ambaye yuko naenda gizani, yuko naenda ipo ipo, yuko naenda hajui kama mbele ya safari kuko shimo. Hawa watu wawili eti wanapishana. Huyu ambaye ameambiwa, ameshataarifiwa kwamba hapo mbele kuko shimo, ingawa haambiwi kwamba ni fasi fulani utakutana shimo, lakini kwa sababu ameshataarifiwa kwamba huko uendako kuna mahali utakutana shimo, ataenda kwa makini. Huyu ambaye anaenda ipo ipo ataenda na anaenda kudumbukia kwa lile shimo, kwa sababu hakujua kwamba hapo mbele kuna shimo. Najua hapo nimepaeleza vizuri, na ambaye hatapaelewa najua Mungu atamuelewesha. Basi neno limenijia, limeniambia kwamba Hizi nchi za maendeleo ni hatari kubwa sana. Eti wameshika muda mwingi, miaka mingi, kwa sababu hakuna anayeweza kwenda kumteka mwenye nyumba asipomfunga kwanza miguu. Yaani tamubidi kwanza, kama mwizi atakuja kukuiba, kama mtu mbaya atakuja kukufanya vibaya, ni lazima akujifunze kwanza, pole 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 pole, aje akufunge, akuteke nyara, ndo atakuchukua kila kilicho chako chote. Ndipo hawa wandugu wa nchi za maendeleo walishika kila mtu. Hauwezi kufanya jambo ukasema kwamba utajificha, ukasema kwamba utakimbia wasikunase. Ni kwa sababu gani? Majina za kila mtu zinachungwa, picha ya kila mmoja inachungwa. Wanachukua picha yako kwenye vitambulisho vyako, karti za vitambulisho wanazichunga. Kukitokea shida fulani, wanapita wanadundisha, wanapiga kwa ile karte yako, wanajua na nafasi unaishi na nyumba yako. Angalia sasa, hawakukurupuka kwa mwaka mmoja wakaviandaa hivyo vyote. Hapana, walipangilia eti kwamba hizi nyumba ambazo ni za huku, kila nyumba iko arole, kila nyumba anwani ya kila mtu wanayo, adresa ya kila mtu wanayo, vyumba ambavyo viko kwenye nyumba yako, mbele ya kuijengesha ile nyumba wanaiarole kuguvernema, kusema kwamba na vyumba vyenye viko mnyumba yako ingawa ni yako, wanavijua ni vyumba vingapi. Hauwezi kujengesha nyumba huku bila kujiorozesha kwenye guvernema, wajue hii nyumba ina mpangilio huu, ina vyumba hivi, ina matoaleti hivi. Hauwezi. Hayo yote ni maandalizi ambayo wewe mwana wa Mungu kikana kufikiria, Roho Mtakatifu atakufunulia nayo. Atakuambia kwamba hapa wameshajiandaa ili kwa wakati ambao mambo ya mpinga Kristo yakiweza kutokea, utakutwa hata kwenye choo, utajificha kwenye choo, watakuvumbula. Kila nyumba, nimero ya nyumba wanayo, picha ya kila mwenye nchi wanayo. Sasa mambo ya address utajua sasa namna utatafakari na wewe. Kwa hiyo mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, kengeuka, jiandae mapema. Hakika jiandae, jiandae. Uko muda ambao utatamani urudie kwenu, hautapata nafasi. Lakini ukiwa na Mungu, na huko kwenu na huku kwenyewe, bila Mungu utabeba mikono kukichwa. Lakini solution yenyewe ninakuambia, ambayo Roho wa Mungu ananiambia nikufikishie, solution au jibu, ambatana na Mwenyezi Mungu. Takasa roho yako, jiandae, jiandae, kesha, omba, jisafishe, uwe karibu na Mungu, uwe mpenzi wa Mungu, uwe karibu na Mungu ili akatuokoe na kutushindia. Eti tumeona haya maandalizi ambayo wanayachukua, sio maandalizi ya bure, hapana. Sio maandalizi ya mchezo, hapana. Kuna wakati tumeonyeshwa kigezo cha kwanza ambacho tumekiona, wana wa Mungu, korona. Kama wewe ni mbishi, kama hautachukua muda wa kutafakari juu ya maisha yako na jamaa lako, kama hautatafakari juu ya mbingu, kama hautatafakari juu ya Mungu, basi utajua namna utakwenda kusaidika. Kwamba tuangalie wakati wa korona, Ulikuwa na pesa zako, ulikuwa na pesa zako mumfuko, lakini ulipotaka kurudia wala kwenda fasi fulani, ulifanyikaje? Ulibanwa, ulikatazwa. Eti je, tunajua kutambua wakati mvua itanyesha au wakati kibaridi kwa sababu gani tusitambue majira na nyakati, wana wa Mungu, ambazo tunaziona kwa macho yetu? Mwanadamu, kwa nini usitambue wakati wa kujiliwa kwako? Ikiwa kama pesa ni zako, ndege iko pale, lakini unakatazwa bila kuwaridhisha malengo yao, hautapanda ndege. Unaona sasa, hiyo ni onjo ambayo Mungu alituonjesha ili kwamba tuhonje, tuone kwamba kuna vitu ambavyo vitakuja vigumu kuliko hii korona, ambavyo wataweka mkazo, hakuna kwenye utapitisha pua. Sasa ni muheri yule ambaye atakuwa analinda utakaso na Mungu wake ndani yake vilivyo, bila unafiki, bila ujanja na bila uongo. Je, mwana wa Mungu, hakuna jambo ambalo likaa ukafikiria ukatafakari kwa ajili ya hiki kigezo ambacho tuliona kilitokea kwa ulimwengu, ili tujiandae, ili tena tusije tena tukashtushwa? He Mungu wa huruma, tusaidie, tufungue akili zetu Baba. Eti watoto wa Mungu ni wapumbavu kwa kutenda mema, lakini kwa kutenda mabaya ni werevu. Lakini wana wa giza huwa wanapangilia mida, wanajua majira, wanajua kutembea na nyakati. Wana wa Mungu ni sisi ambao tunapaswa kujua kutembea na nyakati, tukijiandaa na kulinda roho zetu. Eti hawa wanaotumikia shetani, je, huwa wanalea mikono tu, wanakaa tu hivi hivi? Hawawi wanakaa na kulea tu mikono na kuikala tu, wanasubiria tu wakawalishe kila kitu, wala wajuze kila kitu. Wanafanya pirika pirika na huku wanaambiwa tozeni kafara. Wanafanya kazi chini juu, tena kama vile ukoloni, utumwa. Hawana cha kukataa. Usiku wakimwambia nenda, mchawi wakimwambia nenda uwange fasi fulani, atapiga saluti na naenda. Muabudu shetani wakimwambia wende ufanye mauaji kwa nchi fulani, atapiga saluti, hakuna kukataa na tae. Sasa sisi wana wa Mungu, sisi wana wa Mungu, Mungu ambaye hatuombi kafara, Mungu ambaye, jamani, kengeukeni wana wa Mungu, erevukeni wana wa Mungu. Eti haya maandalizi yote ya kuweka kila mtu mu vyombo vyao vya makompyuta, kila adrese, kila mtu yuko mule. Hawakuvianza leo, walianza mbele, lakini walikuwa na lengo moja. Siku mtasikia puf, pinga Kristo anaingia, hautajikakamua bila Mungu, hautakimbia, hautakwepa. Utasema sema nitajificha wapi? Watakuzoa kwa sababu hii mingine yao yote wameiweka kwenye mapicha, kwenye vyombo vyao, na hivyo vyombo vyao vinamulika kila mkaaji mahali alipo. Ndio maana ukipata ka probleme kadogo mwa hizi nchi wanakuzoa kwa dakika mbili. Ukitaka uende kwa kiwanja cha ndege unakutana majina balisha afishe pale, wanakuziwia mpaka wanakuzolea pale. Unajiandaa mpendwa namna gani? Je, uko katika hawa ambao Biblia inataja ya kwamba ni wajinga, hawajui kutenda mema, lakini ni wapumbavu kwa kutenda mema, lakini kwa kutenda mabaya ni werevu. Eti watakuangusha chini wewe na watoto wako, ndani yako wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Bwana Yesu atusaidie sana. Jitambue mahali umekaa. Iko siku ambayo utatafuta kwenda mahali usikubaliwe. Kuko wakati utakuwa na pesa ambazo unajiringia, Wakati utakuwa nazo hautaemea bila kondisio yao. Walifungisha watu mumanyumba, hakuna mwenye alifurukuta kwamba mimi napinga ninaenda nje. Walikuwa wanawapatia mafaini. Hicho kwanza ni kiburudisho cha mwanzo, ni kionjesho. Sasa wakati utafika, wanasaini, wanaweka mkazo. Unaona, bila Mungu tutapona? Bwana Yesu atusaidie ili tujiandae. Bwana Yesu atusaidie ili kwamba tujue muda wa kujiliwa, tusishitushwe, isiwe surprise. Kuna wakati utatafuta mahali pa kuficha watoto upakose, lakini kwake yule ambaye alikutana na jijengea urafiki na Mungu atalindwa na Mungu. Kwa wakati kwa wandugu walio Afrika, mliona wakati huu wa corona, Ulaya walipata shida watu, lakini hiyo shida iliambukia na Afrika pia. Aliyekuwa anataka kupinga ambavyo wamevipanga wa huku Ulaya au wasimamizi wa huku, hata kama ni maraisi waliokuwa wakipinga, tuliona waliuawa wengi kwa ajili ya kupinga ambavyo wa huku Ulaya wamepanga. Ndiyo maana wajumbe wa shetani wako Ulaya na Afrika, lakini ashukuriwe Mungu wetu ambaye yuko juu ya hao wajumbe wa shetani. Naye Mungu wetu anamiliki mbinguni na duniani. Ndiyo maana neno la Mungu linasema ya kwamba kiti cha enzi cha Mungu cha kukalia kiko mbinguni, na mahali pa kuwekea miguu Mungu wetu ni hapa duniani. Shetani ndiyo anatawala hapa muulimwengu, lakini Mungu wetu anatawala mbinguni na duniani. Ndiyo maana tujitafutie urafiki wetu na Mungu, na Bwana atatusaidia kama vile alivyotusaidia wakati wa lile janga la korona. Tuliona wengi Afrika walikufa. Ndio inatuonyesha kwamba shetani anatembea mahali pote na Mungu yuko mahali pote zaidi kuliko shetani. Aliye rafiki wa Mungu ataokolewa, aliye adui wa Mungu basi atakwenda na moto. Bwana Yesu atusaidie, kwa sababu aliye Afrika hataringa kwamba yeye atapona, hapana. Aliye Ulaya hataringa kwamba yeye atapona, hapana. Lakini atakayeringa aliye ndani ya mapenzi ya Mungu vilivyo. Lakini na Ulaya na Afrika utafika wakati utakuwa na pesa, hautaruhusiwa kwenda madukani kununua kitu. Maana hizi nchi za maendeleo wamejenga maduka wakiwa na lengo fulani. Sisi tunaona wao kwamba ni maendeleo, lakini wao wanajua maana ya hivyo. Wameweka muda mmoja, wakifunga duka ni wote wamefunga kweli. Unaweza kutafuta hata mkate, hata kibiriti hauwezi kukipata wakati muda wao umefika wa kufunga maduka yote. Hiyo inakuonyesha ya kwamba kwa walipatana hivyo kwamba ni kufunga ni kufunga, itakuwa ni hatari. Wakisema tunafunga, wewe hautaemea kwa sababu hauna chenyewe wanataka, itakuwa ni hasara. Lakini Mungu atusaidie ili kwamba tusiepuke hasara hiyo ya mwili, bali tuepuke hasara ya kuangamiza roho na mwili. Kwa sababu neno la Mungu linatuambia ya kwamba tusiwaogope wale ambao wanakuwa na uwezo wa kuua mwili lakini hawana uwezo wa kuua roho, ila tumuogope Mungu ambaye anao uwezo wa kuangamiza roho na mwili. Bwana tusaidie sana, ili kwa wakati huo tuweze kutoka na hali ya ushindi. Bwana asifiwe sana. Na hii ndiyo sababu ambayo ilituma Bwana alituambia katika neno lake Kwamba ametutuma katika ulimwengu huu akijua tutakutanana na magombezi mbalimbali ambayo ni hawa wajumbe wa shetani. Shetani anatumikisha wanadamu, shetani anatumika yeye mwenyewe, shetani anatumikisha mapepo, shetani anatumikisha kila kitu ambacho anaona ni vema kitamsaidia kwa kazi yake. Ukiangalia katika kitabu hichi cha Mathayo sura 10 mstari wake wa 16 inatuambia ikisema, angalieni mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama hua. Bwana tusaidie sana, kwamba tuwe werevu, tuwe na busara kama nyoka na tuwe wepole kama hua, kama njiwa. Unaona mambo haya mawili ni kuwa na busara. Tutake sana kuenenda katika busara kwa ulimwengu huu. Sio kila kitu kinakubidi wewe mwana wa Mungu kupokea pokea wala kukumbatia kumbatia. Na jambo ambalo litakuokoa, acha ubishi ubishi. Mbele ya kubishi, mbele ya kufanya ubishi, tafakari kwanza, soma neno la Mungu, mwambie Roho Mtakatifu, maana Roho Mtakatifu hadanganyi. Roho Mtakatifu hana confusion. Mwambie Roho Mtakatifu, je, haya ambayo yamesemwa ni ukweli au ni uongo? Roho wa Mungu atakuambia kwa uwazi, lakini acha kuzitumainia tu akili zako, acha kuzitegemea akili zako, maana neno la Mungu linasema ya kwamba Mafarisayo ambao ni washikadini wenye akili zao, wasomi, wakamwendea naye Bwana Yesu kwa hali ya mwili bila kumuuliza Roho wa Mungu. Wakaenda wakitumia akili zao, wakamwambia Yesu, walimuuliza maswali mbalimbali. Yesu aliona hamna ndani uzima ndani yao. Ndani yao alipoona kwamba hawana tunda la wokovu la kuamini maneno ya Mungu, wana tunda tu la kupotea, wana akili tu za kuangamia kwa ubishi wao. Yesu aliwajibu mamoja, na mengine alinyamaza, na mengine Yesu walikuwa wakimswali naye anawajibu kwa kuwaswali. Maana aliona kwamba hata anaweza kuwaambia asubuhi mpaka jioni, mpaka kukacha, hawatasadiki, hawataamini, maana wanatumia akili zao. Wakamuuliza Bwana Yesu, je, Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini ukikumbuka yule mwandishi ambaye alimuuliza Bwana Yesu ya kwamba inamubidi sasa afanyeje kwa kuona ufalme wa Mungu, Yesu akamwambia kwa uwazi, kwa sababu aliona ndani yake mumo ndani tunda la kupokea wokovu. Ndipo Bwana Yesu alimwambia kwamba naona wewe huko hauko mbali na ufalme wa Mungu. Maana kuna maswali mengine ni ya ubishi, mpaka hata kama ungemtafsiria atakujia juu mpaka unasema a, unaachana naye asije akakupotosha na kukosesha. Ndio maana yule askari alimwendea Yesu akauliza, sasa sisi ambao ni waaskari tutafanyaje? Yesu aliona ndani yake mna tunda sio la ubishi, ni tunda la kutaka kupona, ni tunda la kutaka kujua. Kuna mwingine anataka kujua, lakini anataka akujulishe mambo yake ya hovyo, akupotosheshe. Lakini Yesu akamwambia yule askari, rizika na mshahara wako ambao unapewa kwa kazi yako, usimnyang'anye mtu awaye yeyote, usimnyanyase mtu. Bwana tusaidie sana. Hayo ni majibu Bwana Yesu alikuwa akiyatoa, lakini kwa hawa Mafarisayo alikuwa anawaambia kwa mifano na mengine ananyamaza. Ndio.
Ndio maana wakati walimuuliza, je, wewe ndiwe mwana wa Mungu? Ndio Wayahudi wanakushtaki kwamba wewe ndiwe mwana wa Mungu. Akanyamaza kimya. Akasema, je, ni wewe ambaye uko najidai kwamba wewe ndiwe mwana wa Mungu ambaye ulizaliwa na Mariamu na Yusufu tunakuona. Je, ni wewe Mesia? Wakati alisikia wanamswali sana, hakujibu majibu mengi, alisema wewe wasema, akajinyamazia. Sasa anayetumia akili za mwili atavichukua tu hizi hizi tu, atavichukua tu rahisi rahisi kwamba wewe wasema ndo nini. Sasa hakusema ndiyo wala hapana, anasema wewe wasema. Bila Roho Mtakatifu hauwezi jua kwamba wewe wasema ndiye amesema ndivyo ilivyo. Wanafunzi wa Yesu wakamuuliza ati kwamba wamoja wanasema kwamba wewe ni Eliya, wengine wewe ndiwe Musa, wengine wanasema wewe ni nabii. Yesu akawauliza, je, ninyi nanyi mwasema mimi ni nani? Petro akasema kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, sio kwa damu na nyama vilimfunulia. Ndivyo Yesu alisema. Yesu alisema kwa damu na nyama haungelijua kupambanua hili neno, ewe Petro, lakini ni Roho wa Mungu ndiyo alikufunuliwa. Lia akamwambia, wewe ndiwe Yesu mwana wa Mungu, Mesia. Mara moja Yesu alimwambia, kwa damu na nyama hauwezi kuyajua hayo, maana alijua kwa damu na nyama ni ubishi tu ndo unajaa, ni ujuaji tu ndo unajaa, lakini kwa Roho Mtakatifu ni ueleweshaji. Ndiyo maana ni yeye Roho Mtakatifu aliye mwalimu wetu, asiyetudanganya, asiyeendea mambo ya mwili, asiyeanguka katika hitilafu za mwili. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu alisemaje? Alimtuma kwamba mwende mnatangaza kwamba mimi ndiye. Aliwaambia, kaeni kimya, msiambie mtu yeyote hili neno. Na Roho Mtakatifu alishawafunulia nalo. Lakini alipokutanana na yule mwanamke Msamaria kwa kisima, akamwambia maneno yake yote na kumwambia kwamba wende ukamlete mume wako. Akasema mwanamke, mimi sina mume. Bwana Yesu akamwambia, wasema vema kwamba huna mume, na huyo ambaye unaye wa sita, huyo sio mume wako. Yule mwanamke alifanyaje? Ambaye yuko karibu na ufalme, ufalme wa Mungu hauko mbali na yeye, sio mbishi mpaka, lakini anataka kuelewa na kumwambia Roho Mtakatifu, niongoze nisiende hovyo hovyo. Yesu alimwambia maneno yake yote. Mwanamke akakimbia mara moja, akawaambia watu wa nyumbani kwamba njooni mumuone ambaye amenieleza mambo yangu yote. Lakini ukisoma vizuri kwa ile neno linasema, Yesu alimwambia je mwanamke yule? Mwanamke alimwambia ya kwamba tunasubiria Mesia atakayezaliwa. Hapo ndipo Bwana Yesu alijidhihirisha, akaweka mambo wazi, kwa sababu aliona mwanamke huyu hana upinzani, hana ubishi ubishi wa kimwili tu, lakini haelewi. Anataka mwelekezo wa Roho Mtakatifu, anataka Yesu amueleweshe. Ndiyo maana Yesu alimwambia ya kwamba huyu ambaye unayeongea naye, haleluya, huyu ambaye unakaa naye ukiongea naye ndiye huyo Mesia, mimi ndimi. Yesu akajieleza kwa uwazi kwamba yeye ndiye Kristo, yeye ndiye Mesia. Kwa wengine alijificha akajinyamazia, kwa wabishi na wababe alinyamaza, akawaambia kwa mizani, akawaambia kwa mahadithi, kwa mifano, akajiendea. Lakini hawa ambao ni wana wa ufalme, aliweka mambo wazi, akamwambia yule mwanamke, mimi ndimi, mimi ndiye Yesu, mimi ndiye Mesia. Bwana tusaidie na Bwana tuokoe, ili kwamba tujue kutembelea maneno ya Mungu. Eti Bwana ametutuma kwa ulimwengu kama kondoo, lakini hizi kondoo zinaishi ndani ya mbwa mwitu. Usiende hovyo hovyo kwa kupapasa papasa. Acha Roho Mtakatifu akuelekeza na kukuongoza. Ukijiongoza mwenyewe utapotea. Manabii wa uongo watakujia, utapokea pokea, utabugia bugia kila chochote unachoambiwa ufanye. Lakini Roho Mtakatifu anatumika. Dhamiri zako zitakuambia kwamba hiki ni kibaya, Lakini kwa sababu umechuchumia sana kutenda ubaya, utabisha ukweli, utaubishia. Ndio maana unaona watu wengine wanajua kwamba hiki, lakini kwa sababu hiki ni kibaya, lakini kwa sababu anataka kuridhisha mwili wake, anajifanya ujanja ujanja wa uongo, kwa sababu huwezi kubishia kitu ambacho haujajua ukweli wake. Kama unakataa Mungu hayuko, maana yake unajua Mungu yuko. Kama uko nabisha aseme hakuna parapanda yenye italia, ulishajua kwamba parapanda italiaga. Ndio maana Biblia inasema hakuna jipya chini ya jua. Yote yaliyokuwepo, yote tunayoyaona yalikuwepo tangu awali. Mtu akisema kwamba Yesu hatarudi, ameshajua kwamba Yesu atarudi. Lakini juu ya ubabe na ubisha anabisha kwamba hatarudi. Ndio maana hata kama utajifanya haujui, dhamiri zako zinakuambia, unazipuuzia tu. Wana wa Mungu, tambueni majira ambayo tumo ndani, ili kwa kujiliwa kwetu tuwe tumekwisha kutambua na kujua kwamba mambo fulani yanatujia, tuvae silaha ili kwamba Bwana katusaidie. Hili ndilo neno ambalo nilikuwa nalo. Nimesikia kwamba nilichangia na watakatifu. Bwana tusaidie, na Bwana tutie nguvu, na Bwana tukinge kwa mkono wake ulio hodari. Na wewe ambaye uko Afrika, wewe ambaye uko katika nchi za nyumbani, sio kwamba shetani hayuko kule. Mahali pote Mungu yuko na shetani yuko. Vitafika mahali pote, vitafika. Lakini zaidi kwa hizi nchi za wenzetu, Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Basi hili ndilo neno nilikuwa nalo. Bwana tusaidie na Bwana atuokoe. Amen.